نون نون قلم من وحي القرآن. نون نون قلم من وحي القرآن. نون نون يكتب لي شعرا موزون. نون نون قلم من وحي القرآن. نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان. يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي.
Yusufu, uwanja ni wako. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam
يكتب لي في حب.
ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hawajabahatika, hawajapata bahati ya kuwa Waislamu, nimeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Nabii mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vile vile sina budi kuwaombea manabii wote rehema na amani ziwashukie, kwani ni katika maneno ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika sura ya 37 aya nambari 81 aliposema wasalamun alal mursalin, na amani juu ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, walhamdulillahi rabbil alamin. Na shukrani zote na sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote. Vile vile naanza kwa maneno matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, kidhihirisheni kuleta salamu kabla ya mazungumzo yote. Awalan, mwanzo kabisa na waamkua nyote kwa maamkuzi mema, maamkuzi yenye amani tena yenye baraka. Maamkuzi ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa madugu zetu kimwili, kiubinadamu ambao hawakubahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mada iliyoko juu ya meza iko katika anwani ya ibada. Ibada ni neno limetokana na neno la Kiarabu, sio neno la Kiswahili hasa, limetokana na Kiarabu likimaanisha kila chenye kufurahisha Mwenyezi Mungu. Jambo lolote jema linalomfurahisha Allah, linalomfurahisha Mungu unayemfahamu ni ibada. Sasa tukichukua neno ibada, ni mada ina upana, ni mada ambayo unaweza kutembea katika nyanja nyingi sana, kwa sababu kila chenye kufurahisha Mungu ni ibada. Bila kusahau mahala ambapo wanapenda sana hata kuwa na mke wako mwenyewe wa halali, ni ibada, maadamu sio zina. So ibada ni kila kitu chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lakini mimi naona kidogo niweze kushikilia sana ibada ambayo ni kichwa cha ibada, kwa sababu kulingana na mafundisho ya Kiislamu, hata ufanye mema kiasi gani, lakini hauswali, pepo ya Mwenyezi Mungu huwezi ingia. So tukiangalia tunaona kichwa cha ibada hasa ni sala. Kwa hivyo mimi nitashikilia vipi manabii wa Mwenyezi Mungu walivyokuwa wakiabudu, ikiwa into brackets wakisali. Maana leo wanadamu wamejitungia ibada mbalimbali. Unakuta kuna ibada za kupiga makofi, kuna ibada za kupiga ukuta. Wale ndugu zetu ambao hawako hapa, naona hapa Bomet hawajafika, wanapigaga ukuta pasubiri pasubiri pata. Ukiuliza wanafanya nini, wanakuambia wako katika ibada na mengine mengi. So msomaji, kwanza ni yapi matayarisho ya ibada? Ukienda kumwabudu Mwenyezi Mungu ufanye nini? Twende kwanza katika Qur'ani 7 Habari 32.
Qur'ani 7:32.
32. Hapa mimi niko kufundisha ibada ya Kiislamu, nyingine sina haja nayo. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
7:32.
inasema nini?
7:32.
Qur'an 31.
31.
Ndio.
Mwalimu anasema, enyi wanadamu,
Mwenyezi Mungu anasema, enyi wanadamu,
chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala.
mchukue mapambo yenu, vaeni mavazi yenu wakati wa kila sala. Haifai ukaenda ukimwabudu Mungu ukiwa mchafu chafu. Haifai uende kumwabudu Mungu ukiwa uchi. Hatari. Unakuta ndani ya msikiti ama katika msikiti Waislamu wako na mavazi matakatifu ya ibada. Mavazi matakatifu ya ibada ni yapi? Maana Mungu anasema nini? Kwanza 7:26 hiyo hiyo Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu
Anasema Mwenyezi Mungu
kuwaambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko,
kuambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko, enyi wanadamu,
enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
Mwenyezi Mungu anasema ametuteremshia nguo zinazoficha tupu zetu,
na nguo za pambo
na kuna nguo za kujipamba toka chini
na nguo za utawa, yaani kucha Mungu ndizo bora.
na nguo za utawa ndizo. Kwa hivyo mavazi pia yanatofautiana. Kuna mavazi ingine inatisha. Msikitini mwanamke hawezi kwenda amevaa minisketi, mapaja yote yakiwa nje. Huu ni msiba. Karibu mwili wote wa mwanamke ni uchi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza mwanamke akidhihirisha kiungo chochote ambacho hakifai kudhihirishwa, basi hicho kiungo kitachomwa katika moto wa Jahannam. Wanawake wakati wanaenda kuabudu wavae vipi? Twende Qur'ani sura ya 33 aya 59, mada ibada, mada nzuri.
33:59 Qur'ani.
Sio anavaa wengine ati anavaa trouser ya jeans na cape na shati ya Safaricom ati anaenda kuabudu Mungu mwanamke. Ukiangalia huko mlima inajitangaza vile ilivyo. Hatari katika Uislamu hiyo haikubaliki. Wakati anaenda kuabudu anatakana awe into full hijab. Teremka chini,
Inasema hivi mwalimu, ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine waambie
inasema nini? Ewe Mtume, waambie wake zako, sio wake zako tu, hata na binti zako na wanawake wote wa Kiislamu, maana lazima waanzie nyumbani, waambie wako ili waambie wale wako huko nje. Teremka chini,
wajiteremshe uzuri nguo zao.
wajiteremshie uzuri nguo zao, ndio
Kufanya hivyo kutapelekea upesi kuwa ni watu wa heshima wasiudhiwe.
wajulikane. Ili kwa hivyo wanawake wavae mavazi ya kujiteremshia, ndizo hizo zinaitwa full hijab, kama inavyosema kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9.
Timotheo wa kwanza 2:9 inasema hivi,
Sisi msikitini tunajua Mungu anaangalia mwili na anaangalia roho. Haangaliagi roho peke yake. Usiende pale kama anaangalia roho ungeenda na swimming costume kumwabudu Mungu. Lakini Mungu anaangalia mwili na roho zote pamoja. Teremka chini.
inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Ndio. Ndio. Pointi yangu iko chini.
vivyo hivyo
Vivyo hivyo
wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
wanawake wajipambe kwa mavazi inayoficha uchi wao. Sio kama vile tunaona wanawake siku hizi amevaa nguo lakini yuko uchi. Ukipitana naye hivi unajua hata saizi yake ni gani. Hatari. Unajua anatoshana vipi na unaweza fika wapi. Japokuwa sisi katika Uislamu tunaambiwa tutuodoe, tumeinamisha nyuso zetu, sio unaenda umefungua macho kila kona. Lakini hivyo hivyo leo dunia tuliyoko, hata ukiinama namna hii, ukienda kuinamuka hivi unakutana na vitu sio za kawaida. Hatari. Haya ni wanawake. Wanaume mavazi ya uchaji Mungu ambayo wanavaa ni yapi? Msomaji, twende 16:4 Walawi.
Mwalimu 16:4 Walawi inasema
Walawi. Hapo sasa ndio sasa anaingia mambo ya Suti na tai marufuku. Tena nayo tuwazungumza, maana ni ndani ya mada. Suti na tai hakuna, na hakuna na leo niletewe nabii moja alivaa suti tai sharpshooter akienda kuabudu Mungu. Na mimi nivue hii kanzu yangu ninunue, ziko hapa zinauzwa hapa ni nyingi tu. Tena chini
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
ataivaa ile kanzu takatifu. Sijawahi sikia maana suti takatifu. Sijasema kwamba kuvaa suti ni makosa, usinielewe vibaya, lakini sio mavazi ya ibada.
Haya, dakika 10.
Safi, sio makosa, lakini sio mavazi ya nini? Ya ibada. Tena chini
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
ataivaa, ndio, aha,
Inasema atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani na atavaa ile kofia ya kitani.
naye ndio, Na leo niko na nyingine nitapatia Onyango. Huyu anashaini sana pale juu. Tampa kidogo kofia ya kitani kidogo ufunike funike hapo. Mvua inakudodoa sana vibaya. Tena chini.
Hayo ndio mavazi matakatifu.
Ndio. Nini? Kofia, kanzu, mavazi matakatifu. Sikusema, Biblia imesema. Msomaji, tumepata kila mavazi kwanza, sawa?
Mwalimu kabisa.
Sasa kibali inakuja, unasikia adhan, Allahu akbar, Allahu akbar. Qur'ani inasema nini? 5:6 Qur'ani.
5:6 Qur'ani
5:6 na 5:58 Qur'ani.
5:58.
Ajapokuwa hata 5:6 inakuja, lakini kwanza 5:58.
Na mnapoita kwenda sala, yani mnapoadhini,
Mnapoita kwenda sala, wakati Waislamu wanaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, jamaa wanaleta mchezo. Oshi, unasikia na huyo akbaru. Tena siri
wanaifanyia mzaha na mchezo.
wanafanyia adhani mzaha na mchezo.
Haya ni kwa sababu wao ni watu wasio na akili.
Kwa hivyo ukisikia mtu anafanyia mzaha adhani, huyo mtu kwanza akili hana.
Marata.
Huyo ni mtu hiyo malata hiyo ama sufi. Msomaji, ukisikia adhani Muislamu akifika msikitini, jambo la kwanza anatangulia anafanya nini?
Mwalimu,
Kutoka 3:5, harakisha sasa.
Kutoka 3:5 nasema aya, Kutoka 3:5,
Ndio. Nikibakisha tatu mchungaji uniambie. Tena chini.
Kutoka 3:5.
Ndio.
Aya inasema hivi mwalimu, imefika 3 mstari wake wa 5.
Aha. Ndio.
Aya inasema naye akasema, usikaribie hapa,
Aha. Mungu, Musa alipofika katika sehemu takatifu, Mungu alimwambia Musa, usikaribie hapa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
vua viatu vyako miguuni mwako.
maana mahala hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ni nini? Takatifu. Waislamu wakifika msikiti, kwa sababu ni mahala patakatifu, wanavua viatu. Kama vile Musa alipofika pahala patakatifu, aliambiwa avue viatu vya mbinguni na si vya rohoni. Unajua wengine wanasemaga ati Musa, unajua Musa aliambiwa avue viatu vya rohoni. Najua hata juzi nilisikia roho ina gomvi, sijui gomvi ya roho inakuwa wapi na inakatagwa lini. Hapa kuna viatu, anaambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala unaposimama ni patakatifu. Msomaji, kuvua viatu kwanza sio kwamba ni sheria.
Ndio mwalimu.
Kuna viatu ambazo ni safi ambazo unaweza saa hii, kwa mfano nikinunua viatu hapa nifike pale msikitini niamue nivae niingie nazo kwa msikiti hapo, hakuna mtu ataniuliza, maadamu ni safi. Kuna viatu ambazo zinatumika na ndugu zetu wa tablighi, wale wanatembea kila mahala kufanya da'wa, zile viatu wanaingia nazo msikitini kwa sababu ni viatu nini?
Safi.
So hapo wewe msemaji,
Hapo nchamende.
tukishavua viatu tukiingia msikitini tunaangalia kibla Maka. Msomaji, Biblia inasemaje?
Mwalimu,
Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Taurati aya 2:5 mwalimu inasema hivi.
2:5. Sisi hatuelekeagi tu pale tupo imeelekea. Kuna mwelekeo kama vile Biblia ilivyopeana mwelekeo. Tenga siri
Kumbukumbu la Taurati 12:5.
2:5. 12:5, harakisha.
Inasema hivi mwalimu, 12:5.
Mada nzuri, mimi nafundisha ibada yetu msikitini, sijui Onyango kama atafundisha yake ama itakuwa vipi.
Wacha tutakuona.
Tutamsikiza. Tenga siri.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu,
katika kabila zenu zote apaweke jina Lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Maana kwa hivyo kuna mahala Mungu atachagua, kwa vile ni makao yake, tuelekeze nyuso zetu wapi?
Huko.
Waislamu kuna mahala Mungu aliwachagulia akaweka makao yake, wanaelekeza wapi? Tuende Qur'ani 2:149.
Qur'ani 2:149, 2:149.
Ndio 49. Ndio.
Inasema hivi mwalimu, 149.
Inasema nini? Harakisha, time hakuna.
Inasema hivi mwalimu, na popote uendako geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu wa sala
Na popote wakati. Kwa hiyo Waislamu wakiingia msikitini wanageuza uso wao kuelekea kwenye msikiti mtakatifu, si ndio?
kabisa.
Lakini kabla wageuze, kuna kitu ilisahaulika nyuma, kuna kitendo wanafanya inaitwa kutawadha. Je, katika Biblia ipo ama hakuna? Kutoka 30:17.
Kutoka 30 aya 17, mwalimu, 30:17.
17. Naomba hawa watoto wakuja hapa, sijui ni wangapi. Kujeni vijana, kale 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 wenyewe, tusipoteze time. Kuja hapa tufanye kidogo hapa haraka haraka. Teremka chini.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Mungu akanena na Musa na kumwambia, tengeneza birika la shaba
na tako lake la shaba ili kuogea,
na tako lake la shaba ili kuogea,
nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania,
ndio na wewe utalitia maji, na Haruni na watoto wake wataosha mikono yao na miguu yao humo. Kumbe wakiingia ndani ya hema ya kukutania wanaosha mikono na miguu.
na miguu
Ndio katika 5:6 Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili kusali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu na muoshe miguu yenu.
na miguu yenu
Sawa?
kabisa.
Ndio inaitwa nini?
Kutawadha.
Tukishatawadha tumeingia msikiti, tumeangalia kibla Maka. Anayeongoza sana msikitini mwanaume ama mwanamke? 2:9 Timotheo wa kwanza.
Aya 2:9
Maana ukiongozwa na mwanamke hatari.
2:8.
Ndio.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Ndio. Wakuongoza ibada ni wanaume, sio wanawake. Mwanamke asiongoze ibada. Mwenye kuongoza sala anatakana ni mwanaume. Msomaji, tuingie katika sala Nehemia 8:4.
Mwalimu, Nehemia 8:4.
Dakika 3 zimebaki. Ndio hizo za tosha kabisa kutoa nyango kanisani zipeleke msikitini. Tena siri
Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti,
na yeye Ezra kuhani. Angalia hapa sasa. Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari. Hii ndio tunaifanya mimbari. Kanisani hakuna mimbari, kuna madhabahu na jukwaa zile za kurukia Bwana ziko kule. But mimbari hata mchungaji alienda msikitini aliona. Pale mbele ya msikiti kuna sehemu imetokea mbele inaitwa mimbari. Akasimama juu ya mimbari
wamefanya kwa kusudi hilo.
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hiyo, na karibu naye akasimama Matithia, Sema, Anaya, Uria.
Na karibu naye wakasimama Matithia, Shema, Anaya, Uria.
Nataka wale wanajua Kiswahili hapa. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Afanye Kiswahili beta. Ondoa hii mtoto kidogo. Teremka chini. Ama usimame hapo.
Karibu naye wakasimama Matithia,
Karibu naye akasimama Matithia, Sema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya.
Shema, Anaya, Uria, Hilkia, Maaseya, mkono wake wa kuume,
Kawaida msikitini mchungaji tunaanzaga safu right hand. Tunajipagaga hivyo. Nadhani uliona hakuna viti, maana ile sio hoteli. Hoteli ndio inawekwa viti, meza. Teremka chini.
na mkono wake wa kushoto Pedaya, Misbael, Malkia, Hashumu, Hashbadana, Zekaria, Meshalumu.
Na mkono wa kushoto Pedaya, Misbaeli, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Mesulamu. Hebu shumaeni kidogo. Teremka chini. Tulieni hivi kidogo tu. Teremka chini.
Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra akafungua kitabu. Kitabu lugha imetumika ndani ya Biblia na kitabu lugha imetumika ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akimaanisha sala pale aliposema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Teremka chini msomaji.
maana alikuwa juu ya watu wote.
Ukiniangalia niko juu ya watu wote. Kitabu tunafunguaga hivi, maana mimi saa hii iko Kwa kichwa tunafungua hivi, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, katika masala, katika masala, katika masala, katika masala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kitabu imefunguliwa, si ndio?
Ndiyo mwalimu. Na hapo alipokifungua
Aha, utakuwa imamu hapa. Alipofungua
watu wote walisimama.
wakafanya nini? Sasa tunaingia kwa sala, sawa? Teremka chini.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ndio. Aha. Mungu mkuu Kiswahili, Kiarabu, Kijaluo kule Onyango wanasema Nyasai el Madu. Kule kwetu tunasema Gai ni munene. Allahu akbar. Haya, funga sala.
Haya, dakika zako zimeisha.
Tunamalizia hii, utamuongeza. Maliza sala.
Sawa sawa.
Allahu Akbar.
Aha, fungeni sala. Aha.
Inasema nao watu wote,
Ndio. Subiri msomaji, unakimbia sana. Baada ya kufunga sala 7:34 Marko.
akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Efatha.
Ndio. Sasa hiyo ni Biblia. Sikiliza sasa. Fatiha.
Efa.
Soma sura Fatiha.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina siratal mustaqim Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Amin.
Soma kwa Biblia.
Na watu wote wakaitikia amin, amin,
Nini? Hiyo Biblia sio Qur'ani, usifikirie ni Qur'ani, tunasali na Biblia. Haya, twende kwa rukuu.
Allah.
Ehe.
pamoja na kuinua mikono yao, kisha wakainama vichwa vyao
Ndio. Kisha ndio naona Allahu Akbar, ameinua mikono kisha wakainama vichwa vyao. Samia Allahu liman hamida. Teremka chini.
wakamsujudu
Allahu Akbar.
Bwana kifudifudi hata nchi sakafuni.
Ndio. Ndio. Wakamsujudu Bwana kifudifudi hata nchi sakafuni. Hiyo ndio ibada yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, asante. Nimemwongeza dakika kama 2 hivi. Alafu kutoka pale ibada imefanywa, lakini imamu ana jambo anataka kusema kabla hatujaenda kwa Wakristo. Hamna shida yote, ni kuelimishana. Basi nimemwongezea dakika 2.5, kwa hivyo Onyango nitakupa dakika 22.5 ili iweze kuwa sawa sawa. Basi Yusufu amesali na ameongea yote. Sasa nawe
Haya, asante mwenyekiti.
karibu.
Haya, kwanza nashukuru sana. Somo la leo tunazungumzia ibada. Ibada. Kolosai 2:23. Nataka nikuonyeshe ibada leo. Jana kuna jamaa amejitetea akisema yeye ako digital. Nataka nikuonyeshe bado uko analog kibibilia. Leo sikiza kwa makini sana, maana kuna ibada watu walifanya jangwani past tense mpaka leo watu wamezifanya ni future na ziliisha. Twende mwalimu wangu.
Wakolosai 2:23 inasema, mambo hayo yaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Ehe. Mambo hayo safi mlio. Asante. Kwa hiyo kuna watu leo duniani wamejitungia ibada, na mimi nashukuru mwalimu aliyetoka amefundisha vizuri ibada yao, hajakwenda nje ya mada, hajabaruza baruza, hekima yake nampongeza sana. Nione jioni kununulie chai. Asante kwa hilo jambo la kwanza. Pili, alipokuwa anafundisha amemalizia kwa maneno, japokuwa msomaji wake kuna kitu ameongeza katika Nehemia. Alimaliza na Nehemia. Msomaji wangu, twende the book of Nehemiah.
Nipo
Kuna kitu aliongeza akasema Efatha. Efatha pale kwa Nehemia hakuna. Ukisoma Nehemia 8:5 neno Efatha hakuna. Hiyo kaongeza chumvi, hiyo kwanza hakuna. Pili, Nehemia 8 soma 2. Yeye alianzia 4. Kuna kitu uliacha nje Yusufu. Mimi nakubali bado umefanya. Sipingi, twende. Haya pili.
anasema hivi, naye Ezra kuhani akaletwa Torati mbele ya kusanyiko la wanaume na wanawake
Ehe. Naye Ezra la nani? Na nani?
Kumbe Ezra akifanya ibada wanaume wako na wanawake. Wewe umepanga wanaume, wanawake walikuwa wapi? Kwanza umekosea, ibada ya Nehemia imeharibika. Kwa hiyo ukitaka kuwa kama Ezra, ongeza wanawake kwa ibada, ndio ibada ikamiliki. Hapo ni kupiga sindani, imeeleweka. Narudi kibibilia sasa. Jambo lingine lililofuata katika ibada aliyofanya mwalimu wangu Ezra, mimi sikatai uiname usujudu, tuna shida. Nipatie Zaburi 20 mstari wa 8, alafu nifundishe ibada za Kikristo. Kuna ibada zilikuwako za Wayahudi zamani jangwani, ndio unakuta leo kuna watu wanang'ang'ana nayo, lakini hawajajua na wapi pa kwenda, wapi pa kumalizia. Twende mwalimu.
Inasema hivi, hao wameinama na kuanguka.
Kuna watu wakifanya ibada wanainama alafu wanaanguka mpaka chini, lakini sisi
Bali sisi tunainuka na kusimama.
Wakristo alafu ndio maana yake mimi nikiomba nasimama. Hii kuna mainama kule nilitoka, kule ni analog. Nataka sasa nianze ibada maalum nikuonyeshe kwenye Biblia mahali Mungu alikuwa amekutengezea mahali sehemu rasmi. Sasa kwenye ibada mwalimu wangu, nipatie Zaburi 95 anzia aya yake ya 6. Leo somo ni ibada. Leo unaona walimu wazuri sana. Twende.
95 yake ya 9
95 verse 6.
inasema hivi, 95:6.
Aha. Twende.
Inasema hivi, njooni tuabudu,
Mungu anasema njooni tuabudu, tusujudu,
tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwanza unapofanya ibada, jambo la kwanza unatakana kwanza uwe umetia nia. Baada ya nia, Mungu anasema njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti. Kwa hiyo zote katika hizi tatu zinaitwa vitendo vya ibada ambavyo Mungu anavikubali. Kwa hiyo mpigaji magoti Mungu amemkubali. Tumeona mwenye kusujudu Mungu tena si dhambi. Muhammad alisema kusujudu, kama hujasujudu si dhambi. Nataka leo nitoe ushahidi. Tatu, hata vile vile katika ibada unaweza kusimama. Lakini kwanza wote tuende zamani, maana alianza ibada za jangwani. Ametoa Kumbukumbu la Torati 12:5 wa Kristo. Mungu anasema mahali Mungu atachagua aweke jina lake, elekezeni nyuso zenu huko. Inaitwa direction, kibla. Ukiomba amesema sio angalia mahali tumbo inaenda, hapana. Angalia mahali Mungu alichagua ndani ya Biblia. Tunauliza Mungu ulichagua wapi? Mambo ya Nyakati wa Pili 6 aya yake ya 6. Twende tuulize Mungu mahali alichagua. Twende.
Nyakati wa Pili 6:6.
6:6. Safiri.
Inasema hivi,
Nyakati wa Pili ni Chronicles Kiingereza. Aha.
wacha nifike hapo mwalimu. 6 yake ya 6, Second Chronicles.
Aha.
Inasema hivi, lakini nimechagua
Bali Mungu anasema lakini nimechagua ili
Yerusalemu jina langu liwe humo.
Basi kwa Mungu amechagua Yerusalemu zamani akaweka jina. Ndio maana watu wote walikuwa kabla hujaomba, hujafanya chochote, ukitaka kuomba, kama ukimwangalia Danieli zamani zile, hebu nipe Danieli 6 mstari wa 10. Walikuwa wakitaka kuomba wale Wayahudi wanaelekea madirisha yao yanafunguliwa, nyumba inaangalia Yerusalemu. Ndio maombi ya zamani kule. Maana zamani wakati simu zinatoka ili upate network, unakimbia chini ya mti wa stima upate network. Hatuko hapo, tuko digital. Hata kwenye kitanda unakuwa kwenye WhatsApp. Changamka mwalimu.
Inasema hivi, hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu.
Ehe. Safi. Ehe. Ukabili. Ehe.
Akapiga magoti mara tatu kwa siku akasali.
Akafanyaje? Basi ndio unaona Danieli alikuwa anaomba kibla alichokuwa anaelekea ni Yerusalemu, maana Mungu alichagua. Sijui ni lini Mungu alihamisha mji wa Yerusalemu akaurudisha Maka kwa andiko la Biblia. Sijaona, labda huenda uje dakika zako nionyeshe. Kwa hiyo ni Yerusalemu. Pili, wakiingia ndani ya ibada, amesema leo hakuna suti na tai. Na hata mwalimu wake amevaa koti, dalili za kuja kanisani. Sijui koti liko kwenye Qur'ani sijajua. Kwanza msomaji wangu alitoa Qur'ani Walawi, mambo ya Walawi 16 aya 4.
Niko
Kuna mavazi ambayo wakitaka kuingia kwenye ibada wanavaa kanzu takatifu ya kitani. Hebu tuende hapo mwalimu wangu, anzia 3. Sikiza kwanza ni watu gani? Kanzu, kofia kitani na mishipi na suruali yalikuwa ni mavazi matakatifu. Lakini swali, kwa watu gani? Aha. Twende mwalimu, changamka. Leviticus
12:4
16 aya 3. Twende.
16, acha tuanzie 3.
Safari mbio mbio.
Inasema hivi, inasema Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi: ng'ombe mume mchanga kwa sadaka ya dhambi,
Haruni nini? Ehe. Kwanza ili uwe na kanzu kwenye Biblia, Yusufu, unatakana uwe na ng'ombe umemfunga kamba kwa sadaka ya dhambi. Kwanza unaingia kwenye ibada. Twende.
Na kondoo mume Kwa sadaka ya kuteketeza.
Alafu usisahau kondoo mume Yusufu kama unataka kanzu kwa sadaka kuteketezwa. Kibibilia twende.
Ataivaa ile kanzu, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Atakuwa na zile suruali za kitani.
Inatosha. Kwa hiyo atakuwa amevaa suruali za kitani na mshipi atajifunga kiunoni. Baada ya kuingia kwenye ibada, teremka mstari wa 22 hapo, atafanyaje? Twende.
22 hapo inasema hivi. Mstari wa 22 inasema hivi. Na yule mbuzi
23 kwa ajili ya muda nani?
23 inasema hivi. Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania, naye atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
naye Basi. Kwa hiyo sheria ya kanzu, kwanza uwe na ng'ombe mume na kondoo, unakwenda kuchinja. Sheria ya pili, lazima uwe Mlawi, ukoo wa Haruni na wanawe. Hiyo ya pili. Tatu, baada ya kufanya ibada na kanzu, unaingia ndani kule kwa hekalu, unavua mavazi yako, unayaacha humo. Swali, kama yale mavazi kanzu na kofia unaacha, unatembea uchi, ndio tusaidie. Kumbe alikuwa na mavazi mengine rasmi, ni yapi kama si suti na tai? Ndio tusaidie. Hapo uelewe. Mwalimu wangu, Qur'ani 16:81.
niko
Niko kwa mavazi, nirudi baadaye kwa kutawadha. Changamka.
16
81.
Haya 16:91 inasema hivi.
16:81 safiri.
Haya. Inasema hivi,
Safiri bombe, nafikiri umekula lunch, twende.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoumba amekufanyieni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyieni maskani katika milima.
Na Mwenyezi Mungu Safi.
Inaendelea kusema hivi, na amekufanyieni kanzu
Au amewaumbieni kanzu Waislamu
zinazokukingeni
zinazokukingeni na nini Oh, Qur'ani inasema kazi ya kanzu kumbe si ibada, ni joto kama iko uvae kanzu au baridi.
na joto na baridi.
Nataka andiko wapi Mungu anasema kanzu ni ibada na si ya joto na baridi? Ukija na kibarua, funga Qur'ani, rudi kwa Biblia. Hiyo nafikiri umenielewa vizuri. Tunarudi kwa kofia mwalimu wangu 11:4 wa Korintho wa kwanza. Kuna wanaume wanaomba wamefunika kichwa, au maombi yako hayafiki hata pale kwa ile duka. Sikiliza Biblia, twende.
12:4.
11:4 wa Korintho wa kwanza, changamka.
11:4. Nasema hivi, kila mwanamume asalipo
Kila mwanamume, every somebody ambaye anavaa longi, kila mwanaume anaposali safi,
au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa chake, huaibisha kichwa chake.
anafanyaje? Kwa maombi yako yanakuwa mteja. Ukitaka kusali toa kofia, maombi yanakuwa mteja. Mungu hataki. Kule zamani alikuwa amepeana, lakini sasa hivi unakuwa mteja. Ezekiel 21:26, twende.
21:26.
Alafu ibada ilikamilika lazima kuwe na nyimbo, tena nyimbo nzuri kamili kabisa. Maana Muhammad alipenda nyimbo. Hata kwake mnakumbuka raha duniani. Soma hiyo kwanza, tunakuja.
Inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba.
Bwana Mungu anasema hivi, Hata ukimwona mtu anasali na kilemba kichwani, mwambie ndugu yangu unakosea, Mungu asikii maombi. Toa kilemba.
Inaendelea kusema, uvue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Basi kwa hiyo hii haitakuwa kama ilivyokuwa. Ilikuwa zamani kwa Haruni, sasa imetoka. Kwa hiyo kuvaa kilemba au kofia kwenye kichwa huko analog, wewe bado uko nyuma, tunahitaji tukutoe kule, maana ni giza. Ni kama unawasha TV na huoni, una digital box ndugu yangu, lazima uingize ndio uone taarifa. Mwalimu wangu ametoa Kutoka 30:17 kwamba Musa aliambiwa atengeze tako la birika ya shaba alafu aweke maji.
niko
Haruni na wanawe wataingia waoshe miguu yao na mikono ili wasife pale kwenye bati. Kweli ilikuwa ni zamani, sasa Mungu anasemaje? Twende Yeremia 2:22, changamka.
Yeremia 2:22.
Sasa hiyo Kristo hatutawadhi, hii ndio sababu. Twende.
Haya, kitabu cha Yeremia
Changamka 2:22.
2:22. Nimefika mwalimu, anasema hivi. Aya yake 22.
Changamka, anasemaje?
Inasema maana ujapojiosha kwa magadi,
Hata Mungu alijua. Wacha niwaambie, Wayahudi walikuwa ni werevu. Mtu aliiba kuku wa jirani jana, akifika kwa watu anatawadha tawadha, Myahudi anatawadha anakaa. Madambo amefunika na nguo. Ndio Mungu anaambiaje? Twende.
Na kujipatia sabuni nyingi,
Hata ujapojiosha kwa tawadha na ukajipaka sabuni nyingi.
Lakini umefanyaje?
Lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu.
Basi kwa hiyo sisi Wakristo, jambo la kwanza hiyo kutawadha tumeweka pembeni. Mungu ana haja na kusafisha kitu gani? 5:8 Mathayo, alafu tuingie mambo mengine, twende.
5:8 Mathayo.
Changamka.
Haya.
Mathayo the gospel.
5:8 inasema hivi: heri wenye roho safi, maana hao watamwona Mungu.
Mungu anataka roho yako iwe safi. Unaweza kuwa umeosha miguu yako na mikono, lakini kumbe mimi tabia zangu kule mjini si nzuri. Kwa hiyo Mungu anataka moyo wako kwanza uwe msafi. Ndio Yesu anasema katika Luka 11, nyinyi Mafarisayo alafu kuna siku moja Yesu aliingia kakula bila kunawa mikono, hiyo Luka. Wayahudi wakamwangalia, huyu jamaa anakufuru vipi? Kumbe Yesu anataka kuwapatia lecture, akawaambia nyinyi Mafarisayo mnaosha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani mmejaa udhalimu. Ndio anasema safisheni nini mioyo yenu. Mwalimu wangu tunarudi. Mwenyekiti dakika 10 eh?
Una dakika 10 tu.
Asante sana. Pongezi kwa. Oh, zile mbili bado hujaongeza nafikiri baadaye zitakuja. Mwalimu wangu.
Amen.
Tunaendelea pole pole, sawa eh?
Nimeziongeza tafadhali.
Umeongeza eh? Ah, bila shaka sawa daktari. Tuendelee vizuri. Sasa baada ya hapo kusafisha mioyo, viatu, mwalimu wangu Yeremia 2 kwanza nipatie Mhubiri, si Yeremia 5:1 Mhubiri, changamka.
Niko 5:1 Mhubiri, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Safi. Mungu anasema ukienda katika nyumba yake, kama ni kanisani, kwanza unatunza mguu wako. Ukienda kwa unatunzaje? Kiswahili nikikupatia gari yangu na kama ndugu yangu tunza, maana yake usitoboe toboe tairi. Itunze vizuri, upeleke kawa kila wakati iwe safi. Mguu unatunzaje? Yeremia 2:25, changamka.
2:25 Yeremia. Wacha nifike nasema 25.
Ibada za Kikristo hizi
Zuia mguu wako usikose kiatu.
Zuia mguu wako Basi. Kwa hiyo ukienda kusali, zuia mguu mkija, piga shimshani vizuri, usikose kiatu. Ingia kanisani, ibada zako kule ndani, kaa taratibu. Mtume anasemaje? Yusufu anafurahi kweli ni dawa. Mwalimu wangu, nipe hapo lulu ya marijani, hata achana na hiyo.
Niko
Lulu ya marijani ndio hiyo. Changamka, ukurasa 179. Kwa hiyo ukisali na viatu hujakosea. Alafu Yusufu anafundisha matablighi kwamba kuna viatu wanavaa, uongo, wanavaa viatu kama zetu. Ndani ya kiatu kuna kile kinaitwa hoof, ni kama socks unaivaa ndani, inner sole ndio sali. Hiyo si kiatu, inaitwa hoof. Kwa hiyo usidanganye, tumesoma tunajua. Nisaidie kwanza.
Ukurasa wa 179
79. Hadithi ya 325, umeiona?
unasema hivi, hadithi ya Anas bin Malik
Anasemaje?
kutoka kwa Said bin Yazid amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume CW alisali huku amevaa viatu vyake?
Muhammad
Akamjibu ndiyo.
Funga. Kwa hiyo Muhammad aliswali na viatu, ndio Yusufu msikitini ingia na viatu. Ukiacha nje zitaibiwa, utamlaumu nani? Wewe ingia na viatu, ibada inakamilika, inakuwa sawa. Turudi kwa Biblia mwalimu wangu.
Yeah.
Ametoa Kutoka 3:5. Musa aliambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, si ni kweli eh? Ile neno vua Yusufu lina maana mbili. Juzi umetoa mfano wa paa, kaa. Kaa chini, kaa gari, kaa yule mnyama. Mimi nakupa mfano wa paa. Paa, kuna paa mnyama, paa angani na kadhalika, au paa ya nyumba. Mwalimu wangu, Yoshua 5:13 nakupa.
Niko
Pia vua ina maana zaidi ya moja. Tuende kibibilia.
Yoshua ngapi mwalimu?
5:13 Yoshua. Sasa kama Musa aliambiwa vua viatu vyako, hii ni nchi takatifu. Alipovua viatu, alirusha zikaanguka Kenya ama si aliweka pale pale kando? Na nchi ni takatifu, alirusha nchi gani? Twende mwalimu, changamka.
Kitabu cha Yoshua
Yoshua kutoka Torati tunaingia Yoshua, twende.
aya 13.
5:13.
Nimefika mwalimu.
Toba,
5:13 inasema hivi, ikiwa hapo Yoshua
Mtihani, na Ikawa hapo Yoshua
alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho
akafanyaje? Oh, kumbe Yoshua alivua macho ya swali.
yake.
Yoshua aling'oa macho na price, maana kuvua ni kutoa. Kuja tusaidie. Kwa hiyo vua ina maana zaidi ya moja. Tunaingia ndani ya ibada, bali msatu mbona viatu hatuvui wala tutawadhi. 5:13 Nyakati wa Pili. Safari ndio.
Nyakati wa Pili 5:13.
13. Ibada za Kikristo hizo, twende
5:13.
Safiri. Chronicle. Aha.
Inasema aya yake ya 13 inasema hivi, hata ikiwa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja wakasikilizisha
Changamka. Hata ikawa na waimbaji sauti zao
sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana nao.
Kumbe ndani ya ibada lazima kuwe na nyimbo, maana ibada si matanga ukae tu Ibada ni nyimbo, unafurahi kwa mbele za Mungu wako. Kwa wale watu walikuwa wanaimba. Twende msemaji.
Inaendelea
Ulikuwa ushaacha, endelea.
kusema hivi, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Hata achia hapo. Ukiendelea kusoma hapo chini, waliimba utukufu wa Mungu ukashuka. Kwa hiyo ndani ya nyumba za ibada nyimbo zinakubalika. Ndio maana hebu nipatie Kutoka 15:1. Manabii wote waliimba. Musa ameimba, kina Suleimani, Daudi, Yesu mpaka kwa Muhammad. Hiyo habari iko na wanajua walimu wangu sana. Mkitaka nitawaonyesha. Twende.
15:1
Nyimbo zinazoimbwa usisifu sanamu, sifu Mungu kwa nyimbo. Twende mwalimu.
inasema hivi, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana nyimbo huu.
Ndipo Musa Haijatosha. Kwa hiyo Musa na wana wa Israeli walimwimbia Mungu nyimbo tena nzuri kabisa za kumsifu. Tunarudi mwalimu kwenye Biblia. Kuna vitendo vya ibada. Ndugu yangu alitoa adhana. Katika Kristo hizi hatuna adhana, si lazima uitwe. Unajua tu saa za kusali zimefika, kaombe. Maana adhana kuja kwake kupo, nakuja kwa dakika 10 nikuonyeshe. Mwalimu wangu, Wafalme wa Kwanza 8 aya yake 22.
Niko
Twende katika ibada ya Kristo. Twende.
8:22.
Wafalme wa Kwanza.
Haya, 8:22 inasema aya yake 22.
Changamka, inasemaje? Ehe.
Suleimani akisimama mbele ya madhabahu ya Bwana
Suleimani nabii wa Mungu alisimama, hakusujudu wala kupiga magoti mbele ya madhabahu ya Bwana.
machoni pa mkutano wa Israeli,
Matendo mkutano wote akasemaje?
akaikujia mikono yake
Akaikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
mbinguni akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Safi. Basi kwa hiyo ndani ya ibada unaweza kusimama, Mungu anasikia ibada zako. Maana ukisema ni kupiga magoti, kuna watu wamezaliwa hawana miguu au Mungu hatawasikia. Jamani, tusemeni ukweli. Kuna watu pia wamezaliwa miguu yao hawana wala mikono. Kwa hiyo hao pia Mungu anawasikiliza. Kwa hiyo sio lazima ukwenda kule chini. Tunauliza Yesu mwalimu wangu.
Yo.
Luka 22:41, changamka.
Luka 22
41. Kwa hiyo sisi kule kusujudu tunaweza, au labda tupige magoti Mungu au tusimame. Yote ni sawa, twende.
aya yake 41 inasema hivi, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba.
Mwenyewe Bwana Yesu akafanyaje Yesu? Kwa hiyo ukipiga magoti yako Mungu anasikia. Amesikiza ibada zako, huna wasiwasi. Marko 11:25, twende.
Kitabu cha Marko 11 aya yake 25. Andiko hapo mwalimu inasema hivi, nanyi kila msimamapo na kusali
Nanyi Kwa hiyo unaweza ukasimama kisha baadaye ukafanyaje? Ukasali. Kwa hiyo unasimama alafu vile vile pia unafanyaje? Unasali.
wanasali.
Kwa hiyo kibiblia umeruhusiwa ukisimama, hata mtume. Hebu nipatie Qur'ani 17:1 anasemaje?
17:1
Twende. Alafu mtume hakusujudu. Nimeona sura nzima nasali. Hata nimekumbuka. Soma hiyo kwanza.
17:1.
Tunakuja Bulughul Maram. Twende.
Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas ambao tumebariki na tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake. Tulimpeleka hivi ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu.
Inatosha. Kwa hiyo hata usiende zaidi, maana haya ni ndefu sana. Kwa hiyo katika ibada Mungu alizikubali zote hizi. Umesimama amekukubalia, umeketi amekubali ibada zako, ametakabali, wala hana wasiwasi. Nyimbo zinazoimbwa ni gani? Zaburi 96:1.
Una dakika 2 tu.
Asante mwenyekiti. Kwenye Biblia kuna nyimbo za upuzi za lugha Mungu ametumia ni za. Kwa wale wakija Mkristo, mtu usikilize kwa makini. Ukisikia neno za kwa Kiswahili maana yake imegawanya. Kuna zingine ni nzuri, zingine ni mbaya. Ni kama useme magari ya, ina maana kuna mengine ni mazuri, mengine ni kiafu. Twende mwalimu.
99:1.
96:1 twende.
96:1. Zaburi.
Anasemaje Mungu?
Mwimbieni Bwana wimbo mpya.
Mwimbieni Kwa Mungu anaimba nyimbo mpya, si za kizamani zamani wala za kipuzi, hapana. Maana kuna zile za kipuzi zitakuwa vilio siku ile, kama anasema Amosi. Sio hizi, hizi ni mpya, fresh kabisa, Mungu anakubali. Twende mwalimu.
Anaendelea kusema, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake.
Safi. Inatosha. Kwa ndugu zangu, mimi nafikiri nyinyi hamuimbi, sijui ni kwa nini, nitatuelezea. Ni Mungu alikataza msiimbe au ni kwa nini hamuimbi? Ni microphone hamna, ni piano tuwapatie, shida ni nini? Nitatuelezea wakati wa maswali ili tujue. Maana nyimbo halali, manabii wote waliimba tena kabisa nyimbo nzuri, si za kisasa ama zile zingine unaziona nyimbo za upuzi za kuchafua dini. Hapana, ziko nyimbo nzuri zenye heshima ambazo zote hizo zinakubalika ndani ya vitabu vya Mungu. Mwalimu wangu, nafikiri bado dakika mbili mwenyekiti amenilizia namna hiyo.
Niko
Sekunde 30.
Haya, asante mwenyekiti, wacha tu nikaukie niachie hapo kidogo ili baadaye nipeane ruhusa. Baadaye nimeacha vitu vingine, tutakuja baadaye kuzibaziba mashimo ikiwa atachimba. Haya, kwa mwenyekiti.
Safi, asante sana, asante sana, umeziba mashimo. Sasa sijui basi, wacha nimwite mwalimu wa Kiislamu nimpe dakika 10 arudishe. Baada ya hapo nitampa Onyango pia dakika 10 aweze kurudisha ili tuweze kuendelea sawa sawa. Bila shaka so far so good, walimu mnaendelea vizuri na mambo yanaenda vizuri. Asante sana. Karibu Yusuf.
Hajafunika mashimo, ameshiba mashimo. Msomaji, kwanza nimemuelewa mwalimu Onyango, pointi zake nimechukua ni tatu. Moja ya ibada za Kikristo ni kupiga ibada za dini.
Za Kiislamu.
Maana nilitarajia kwanza aje aanze kutufundisha vile wao wanaabudu, lakini amekuja, kazi yake ya kwanza amepiga Waislamu ati wanafaliwa wakivaa kanzu, wanavaa wakiwa msikitini, wakitoka wavue wavae mavazi mengine. Yeye kanisani akiwa anavaa kanzu.
Wapi? Asubutu
Yaani anasema Haruni akiwa katika patakatifu alikuwa na kanzu pamoja na wanawe, wakitoka ndio wanavua. Wewe kuna wakati unavaaga?
ashindwe katika jina langu.
Msomaji akaja tena ati mwanamke mwanaume ukiomba hauvalii nini?
Ndio mwalimu, akifunike kichwa mwanaume.
Wakorintho wa kwanza 11:5, tufundishe Kiswahili.
Wakorintho wa kwanza,
Na ndio nikaitisha hii nimfundishe namna ya kufunika na namna ya kuvaa kofia. Nimfundishe Kiswahili. Bashiri 11:5.
Wakorintho wa kwanza 11:5 inasema hivi, aya 5, bali kila mwanamke, aya 2 inasema basi, aya mwalimu, kila mwanamume 4, kila mwanamume asalipo
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mbili. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu
au anapohutubu naye amefunika kichwa, huaibisha kichwa chake.
naye amefunika kichwa. Msomaji, ukiangalia nimefunika kichwa.
Mwalimu, umevaa kofia, kofia
Hii ni kuvaa nini? Wacha nimfundishe kufunika, sawa?
kabisa.
Ndio yangu akija tena asirudi kuleta hoja ambazo hakuna. Haya, nimefanya nini?
Mwalimu, umefunika kichwa, haujavaa kofia.
Sijavaa nini? Unaona sasa kuna tofauti ya kufunika na kuvaa.
Nimeona
Sasa hivi nimevaa nini?
mwalimu, umevaa kofia, haujafunika kichwa.
Sijafunika nini? Afani Kiswahili beta Onyango hajui.
Imbe.
Msemaji akaja akatuambia Qur'ani nasema Allah anatutengenezea mavazi.
Mwalimu,
Tena anakuja vizuri. Kumbe Mungu mwenyewe ndiye ametutengenezea nini?
mavazi
Ambayo hayo mavazi ni nini?
ni kanzu
Ambayo kanzu inatulinda na nini?
na baridi na joto.
Na nini? Kwa hivyo wakati wa baridi uvae nini?
Kanzu,
Na wakati wa joto uvae nini?
kanzu
Mbona hujavaa wewe? Basi so kanzu haina season maalum, ni ya baridi na ni ya nini?
ya joto.
Akasema sio mavazi ya ibada. Kama sio mavazi ya ibada, kwa nini Yesu anatuambia tuvae? 3:11 Luka.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye nao kanzu.
Yesu anajibu anasema, mwenye kanzu mbili ipatikane suti ndani ya Biblia ibatizwe leo.
Hamna. Alafu mwalimu
Yesu, imagine Yesu atoke juu mbinguni aje ashuke Bomet stage papo ako na sharpshooter na suti na tai, aseme I'm Jesus.
kabisa,
Onyango mwenyewe atakubali?
haya tutajua ni Kanyare.
Onyango mwenyewe atamwambia pale, you are not Jesus, you are Kanyale. Kwa sababu anajua Yesu Alikuwa anavaa nini?
Suti, anavaa kanzu.
Msomaji akaingia, yani yeye huyu ibada yake ilikuwa ni kuharibu ibada ya Kiislamu.
Mwalimu,
Akaja akasema kwamba hii kutawadha inafaliwa utawadhe roho,
sio mwili,
ujisafishe roho, mwili achana nayo. Maana hata Yesu alikula chakula bila kuosha mkono. Onyango, yaani hata ukwenda shule ukajifundisha ile table manners. Anasema kwamba Yesu alikuwa anakula bila kuosha nini?
mikono.
Na siku hizi kuosha mikono muhimu. Hii inaepusha watu na maradhi. Nenda usome health. Mnajua kule mnasomanga mambo ya health. Nenda usome ujue muhimu wa kuosha mikono. Msomaji, Yesu alisema watu waoshe nyoyo ama alisema watu waoshe miguu?
Mwalimu,
13:5 kitabu cha Yohana.
Yohana 13:5.
Tuone kama watu wanatawadha miguu, wanatawadha nyoyo.
13:5 nasema hivi mwalimu, kisha akatia maji katika bakuli kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta.
Aha. Aha. Akaanza 7 7.
7.
Aha.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Ndio. Aha. Petro anamwambia hutanitawadha kamwe. Yesu anamwambia nifanyalo wewe hujui sasa. Ehe.
utalifahamu baadaye.
Ndio.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro anamwambia Yesu, Bwana, wewe na kutawadha, nyuma ya Biblia inasema ni nini?
Mara oga mbele ya kusali
Kumbe kutawadha, unatawadha ufanye nini?
uswali.
Maliza, teremka chini.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Ndio. Kama nisipokutawadha, ndio.
huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Aha. Sifalii kutawadha miguu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Sitawadhi miguu peke yake. Waislamu hawatawadhi miguu tu, hata na kichwa chao na mikono yao.
Na mikono yao.
Huyu anatawadha.
Haya, una dakika 4.
Teremka chini. Zatosha kuwatoa kanisani moja msikitini. Teremka chini.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kutawadha
Ndio. Aha. Yeye aliyekwisha kuoga. Kumbe kuoga ni kando na kutawadha ni kando. Kama ulikuwa umeoga vizuri bafu, ujue umebakisha jambo moja la kufanya nini?
kabisa, la kutawadha
Msemaji akaleta vituko na sarakasi ati Muhammad hakusujudu. Hiyo si sarakasi. Qur'ani 53:62.
kabisa. 53.
53:62.
53.
Alafu tuingie hapa kwa nyimbo, ameharibu ibada ile. Nimeona ya Wakristo ilikuwa ni nyimbo tu, alafu mimi nashindwa ni nyimbo zipi? Kama nyimbo ni ibada, Onyango mimi huuliza kila siku. Kuna wimbo moja wenyu wa gospel mzuri sana, unaimba sasa kama umepigwa radi kipa. Kama nyimbo ni ibada, Onyango ukisimama hapa na 10 minutes, nataka ucheze kama umepigwa radi. Ukicheza hivyo mimi nabatizwa hapa, najua kweli ni ibada, kwa sababu wimbo unasema ucheze kama umepigwa nini.
Pigwa radi.
Kwa hivyo Onyango akija hapa acheze kama amepigwa nini, mimi nabatizwa hapa.
Radi.
Teremka chini.
Inasema basi
Ndio. Bila Yesu ni kibide, hizo vitu dogo dogo. Teremka chini. Basi
msujudieni Mwenyezi Mungu
aya inasema msujudieni Mwenyezi Mungu.
na mumwabudu.
Msomaji, nyimbo hizo ambazo alisema hao waliimba kwa nini?
Ndio mwalimu.
81 81:1 hadi 4. Walioimba hao, unatuambia manabii wote waliimba kweli? Walikuwa hii ilikuwa nyimbo ni halali hapo nyuma. Waliimba kwa nini hao? 81 twende. Daudi akapewa zaburi, maana yake nyimbo. Teremka chini.
Zaburi
81:1 mpaka 4.
81:1. Mwimbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Ndio alifika hapo akakata. Teremka chini.
Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda.
Pazeni zaburi, pigeni matari. Tulia. Teremka chini.
Pigeni panda maandamo ya mwezi, wakati wa mbalamwezi sikukuu yetu, kwa maana ni sheria kwa Israeli,
Ndio, ndio nyimbo kwa kina nani? Wewe Onyango ni Mwisraeli, kuna Onyango Mwisraeli. Nyimbo ni sheria kwa nini?
kwa Israeli.
Kina Onyango akiimba Mungu anasema nini? 5:23 Amosi.
5:23 Amosi.
Amosi. Zinaibagwa siku hizi, wacha tu. Ati Mwokozi fundi wa mbao nipige randa. Imagine Yesu aje Kwambia mchungaji inama, achukue lada, anataka kukupiga. Hapa ndio mtawachana na Yesu. Tena chini, niondoleeni.
Unasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mungu anasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu
Kwa hivyo Mungu hataki kelele za nini?
za nyimbo.
Kwa sababu nyimbo zao ni zipi? 6:5 alivyosema ni hivyo hivyo. Ni kama ingine inaimbawa na Wakikuyu, mwathani ti makovokovo we magũrũ ati Mungu sio magambuti, uchukue miguu vae. Nani alisema Mungu ni gambuti? Soma andiko.
6:5 Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi
Ndio Mungu anasema nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi na pamoja na visauti vya vinanda.
pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Sisi badala ya kuimba Mungu anasema nini? Yoeli 1:14.
Yoeli 1:14.
Ndio. Hiyo ndio ibada tumeachiwa, badala ya kurukaruka. Mungu achezewi, Mungu sio Uhuru Kenyatta. Chezea hapana. Hiyo sio ya Mungu. Tuombe chini.
Takaseni saumu,
Takaseni saumu. Mungu anataka tutakase saumu.
iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanya wenyeji wote wa nchi nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana, sio kuimba.
Tuite kusanyiko la dini. Ndio. Waende na kufanya nini? Sio kufanya nini?
Haya, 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 asante, asante Onyango.
Mumulilie Bwana, sio kuibia Mungu. Mungu si mwanadamu atukuzwe.
Sasa kibarua ni kwako ili mueleze hayo mambo, japo kuwa sijasikia akiuliza swali mwisho, lakini safi, wacha nitampa muda wa maswali. Onyango, sasa rudisha kwa dakika 10, twende kazi.
Haya, korokocho tegesha saa. Kwanza Bwana Yusufu, nilikuwa nimekuambia mapema. Mungu kwenye Biblia kuna nyimbo amekubali na kuna nyimbo za upuzi. Umetoa Amosi. Hizo si za Wakristo, sijui makomoko umetoa, sijui nipige randa. Mungu amezungumza habari nyimbo na nikuonye. Mwalimu, Zaburi 47:6 na 7 nikuonyeshe.
Niko
Maana hata Ibilisi pia, hata Ibilisi anatunga nyimbo akipiga za Injili na si Mkristo.
7.
Twende mwalimu wangu, wanapiga nyimbo kabisa. Au nafikiri kila anavaa kanzu Muislamu, wako wengine ni waganga kule njiani, sio Waislamu. Twende mwalimu.
Inasema hivi 47:6, mwimbieni Mungu, naam, imbeni, mwimbeni mfalme wetu.
Naam. Kweli kabisa. Mwimbieni Mungu ni mfalme wetu.
Naam, imbeni, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Naam. Kweli kabisa.
Imbeni kwa akili.
Basi kwa kwenye Biblia mnaimba kwa akili, si ya mikaulio unaona Yusufu, hapana. Tunaimba nyimbo za akili, si mauno, ni akili. Hapo nafikiri umelipata hiyo point, umeiandika chini. Kwa hiyo Amosi umetoa sio wa Kristo. Tena hiyo Amosi umetoa mwalimu amesema 5:23. Hawa watu wa Mungu amekataa nyimbo zao kwa nini? Kwa sababu walikuwa na sifu sanamu. Soma 25 hapo chini. Huku maliza. Hiyo lazima tuelewe. Mungu anaambia hiyo nyimbo sitaki, ni za upuzi, niondoleeni hizo kelele sisikilizi. Kwa nini? Wanasifu masanamu. Twende msomaji.
Amosi 3:5
Yeye amesoma 5:23, wewe soma 25.
23.
Kwa nini Mungu amekataa nyimbo? Twende.
Je, mliniletea dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli?
Je? Kweli? Alafu naam.
Naam, mtachukua Sukothi
Kumbe wana Mungu wao anaitwa Sikuti. Huyu ndiye anaimbiwa Yusufu anasifa sijui tawala Sikuti, tawala Yusufu. Huyu anaitwa Sikuti. Twende.
mfalme wenu.
Twende maliza. Uacha.
Naendelea kusema na Kiuni sanamu zenu.
Kiuni. Oh, hiyo ndio sababu. Kwa Biblia ina context. Lengo la Mungu kukataa hizo nyimbo hapo, wanasifu masanamu. Nyimbo zao zitakuwa vilio siku hii, siku ile Mungu anaeleza. Alafu ndugu yangu ameleta vichekesho akasema kuna ile habari mwalimu wangu wa kuvaa na kufunika. Ni wewe ulifunika uso ndugu yangu. Mungu anazungumzia kichwa. Yeye amekuja hapa akafunika mpaka macho. Sasa utafanyaje ibada wewe umefunga macho jamani? Mbona tena vichekesho Yusufu? Mbona sikuelewi hapa? 11:4 rudia Wakorintho wa kwanza, changamka.
Inasema hivi,
Kitu chochote kwenye kichwa marufuku, usifunike, maana sasa kichwa umefunika. Twende.
kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa chake, huaibishwa kichwa chake.
Kila mwanaume au safi Bas, kwanza unaaibisha kichwa kabisa. Alafu akasema kwani sisi tunavaa kanisani tukiwacha? Wale waliambiwa ni Walawi, Haruni na wanawe, wakimaliza wanaacha huko. Sio Waisraeli wote walikuwa wanavaa hiyo kazi ya kuchinja, hapana. Hujatoa andiko, mimi sijaona, ni Mfilisiko International. Walikuwa wanaambiwa waache wana wa Haruni baada ya sadaka za kuchinja. Mwalimu wangu alipotoka hapo Amekuja akatuonyesha namna ya kuweza kuabudu.
Niko
Njooni kusujudu mpaka chini. Hebu nipatie Bulughul Maram nimsaidie kwanza. Hadithi ya 246. Wacha nikuonyeshe moja Yusufu. Kupiga magoti kusujudu hiyo haina hoja. Hata afadhali tu simame. Hizo zote Mungu alitoa. Twende.
Hadithi ya 100 na 246.
246. Alafu kuna haya ametoa hapa kama kijana mjanja huyu. Twende.
46 hadithi inasema hivi.
Umepata?
Abu Huraira amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu anaposujudu
Anasemaje? Mmoja wenu, hii ni hadithi ya Mtume sahihi wala haina dosari. Mmoja wenu anaposujudu
asipige magoti
kwanza, ukitaka kusujudu, Muhammad anasema usitangulie kwa kupiga magoti.
kama apigavyo ngamia.
Oh, Yusufu alipiga magoti hapo. Twende.
Anaendelea kusema,
Hiyo ni sindano na twende.
baada ya uweke mikono yake ardhini.
Kwanza uanze na mikono hapo, utanionyesha mnasujudu vipi? Maana hii nayo ni kali. Kwanza upeleke magoti, unaanza na mikono chini, ndio baadaye sijui inakuwaje kwaje hapo sielewi. Utatusaidia baadaye kunaendaje? Mimi sijui hapo. Unanisaidia. Mwalimu wangu alipotoka hapo katika mfilisiko wake international alikuja akatoa aya moja hapa akasema hivi kwamba Yesu alisema watu si Yesu anazungumza, ni Yohana 3:11 Luka.
Nipo
Huyo mzungumzaji si Yesu, anzia juu ni Yohana. Hakuna kurekebisha kibiblia.
3:11.
Yesu alijua. Sasa mwenye kazi mbili, ndio hiyo.
Yohana
Sasa kauliza mbona nyinyi mvai? Nipatie Luka 20:46 kwa ajili ya muda, songa mbele.
20:46.
Safari mbio mbio, hapo ndio nakufia, twende.
Jilindeni na waandishi
Yesu akasema jilindeni na waandishi
wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu.
hali Yusufu, kama una vazi fupi simama tuone, maana Mungu wa Yesu anasema waandishi wanapenda mavazi marefu. Jihadharini nao. Sijui kama uko hapa, mimi sijui, unajua sana mwenyewe. Kisha mwalimu alipotoka hapo akasema, oh, unajua sisi ibada zetu kule ndani zimekubalika, Zaburi ni sheria kwa Israeli. Hapana, hizi sheria Mungu. Oh.
Haya, dakika ni 5.
Oh, asante. Mbona nyingi mwenyekiti? Ametoa Yoeli 1:14, sawa eh?
Safi.
Wao kile wameachiwa ni saumu. Saumu ni Wayahudi Yusufu. Hebu nipatie Zakaria 8:19. Ndani ya Biblia kuna saumu kama tano. Sijui wewe ni gani? Tena saumu unaambiwa fungeni mkikumbuka mlikuwa watumwa katika nchi ya Misri. Sasa wewe leo ukifunga kama Myahudi ulikuwa mtumwa katika nchi gani? Ukija tusaidie. Twende
Ya Zakaria 8:16 19
8:19. Alafu akaenda kwa kutawadha. Ile ni Pasaka, si kutawadha msikitini. Nakuja kutende.
inasema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10.
hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya pili. Hiyo ni ya tatu. Subiri, katika hizo nyinyi mnafunga gani na kwa nini? Kuna ya mwezi ya pili hamfungi, ya nne hamfungi, zimejaa mwalimu wangu. Kwa hizo zote anasema zote na hiari ya kufunga, hiyo si kufunga. Maana kufunga Yusufu kwanza hata kufunga ni ibada, lakini kabla ya kuja huko ametoa Yohana 13:5. Sawa msemaji, twende huko mbio mbio.
Yohana
Ati Yesu alisema tutawadhe, hii ni Pasaka. Hakuwa anaenda kusali Yesu, hakuwa na kanzu na Qur'an anaenda kusali, hapana. Changamka mwalimu.
15
Yohana 13 mwalimu wangu.
13 mwalimu.
Yeye alisema 5. Soma aya ya kwanza inasemaje?
Aya yake ya kwanza inasema, basi kabla ya siku ya Pasaka,
Nini kinaendelea hapo? Oh, kumbe wewe ni nini msemaji? Teremka 13, kumbe si ibada ni Pasaka, twende.
Aya yake ya 13, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana,
Hapo hapo. Nyinyi mnaniita mwalimu na Bwana,
nanyi mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
maana safi.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa hivyo kutawadhana miguu ninyi kwa nyinyi.
Basi sasa wewe ukija saidia Wakristo msikitini, unatawadha mwenyewe miguu au mnatawadhana nyinyi kwa nyinyi? Maana ile ni Pasaka. Ndio unakuta katika itilafu za Qur'ani nyingine iko pale ya yolo sijaona kwa meza, hata kwa kutawadha kuna wengine wanaanzia kushoto wengine kulia. Kuna itilafu dosari imetiwa ndani kwenye mguu. Mwalimu wangu, tunakuja kwa kufunga 6:16 Mathayo ametoa habari za takasa saumu.
Niko
Twende.
9:16.
Sio 9, unapenda 9 kweli. Mathayo 6 aya 16, twende.
Haya, nimefika mwalimu, anasema hivi
Unapenda 9 sana, twende ulimwengu. 6:16 twende.
16 nasema tena, mfungapo usiwe kama wanafiki
Tena mfungapo. Kwa hiyo katika kufunga Yesu anasema sisi tukifunga hatuwi kama wanafiki. Tunafungaje? Twende.
wenye uso wa kukunjamana, maana hujiembua nyuso zao Ili waonekane na watu kuwa wamefunga.
Ili Kuwa maliza.
Amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao.
Twende.
Niendelea kusema, bali wewe ufungapo jipake mafuta kichwani, unawe uso.
Basi Yesu anasema ukitaka kufunga Yusufu kama mimi naoga nikipaka mafuta utajua nimefunga siri yangu. Lakini wewe katika funga funga yako sitaki kuingia sana ile funga, si funga kwa mwana, maana naona unanona sana. Katika ule mwezi kwani Yusufu unaona kwenye mwezi wa Ramadhani. Maana usiku wote anakula, usiku anakula kuanzia jioni mpaka asubuhi. Ikifika saa 12 Yusufu ameshiba, mchana nimefunga. Sasa sijajua ndo kufunga hiyo, utanisaidia baadaye ukija. Haya mwalimu wangu mwenyekiti niachie hapo. Sitaki kubana sana. Asante.
Asante, asante kwa sababu ya kuchukua muda huo. Simama hapo tu. Simama hapo tu, usiende Onyango. Haya, shika mic. Ni Elias sasa. Ni nakupa dakika 2 ili uweze kutoa swali. Uweze kutoa swali. Karibu.
Haya, hizo dakika mbili nitazitimiza vizuri. Naenda moja kwa moja kwa swali langu. Mwalimu, sikiza swali langu. Ndani ya Uislamu kuna ibada inafanyika, ibada ya hija. Mnaenda kule Maka, mnafanya ibada ya hija, na huko kwa kufanya ibada ya hija kuna ibada ambayo inafanyika huko. Kuna sehemu mnafika, Waislamu wanafika wanapiga mawe shetani. Shetani anapigwa na mawe. Swali langu, nabii yupi alifanya ibada kama hiyo, alipiga shetani na mawe? Ni swali Pili, nipatie ukweli mwaminifu, kitabu cha kwanza na ya pili, ukurasa wa 188.
Inasema hivi, imefika mwalimu wangu kurasa 100 Aswadikul Amin.
Inasema nini? Yes.
Nimeipata.
Anzia juu kidogo.
Juu huko kabisa.
Okay, hadithi ya pili hapo.
Mradi hapa ni kusomea maiti.
Aha, chini kidogo.
Ndio. Hakika maiti anajua nani anambeba na nani anamuosha na nani anamtia kaburini mwake.
Aha. Safi. Hadithi inayofuata hapo.
Mradi wa kukamua
Mradi wa kukamua maiti.
si kama inavyonyoka inavyokamuliwa nguo, la bali analazwa chali, kisha analalishwa kitako huku anakandamizwa kidogo kidogo tumboni.
Safi. Aha. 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 Yaani wanasumbua maiti, endelea.
Tuendelee. Kisha unamrejesha tena chali
Sema kisha unafanya hivyo, unamuinua maiti.
na alafu unamuinua, kumkalisha kwa mkono wako huo tumboni mwake.
Safi.
Unafanya hivi mara tatu, kisha unamuosha tena, na kiwa imetoka uchafu wote tumboni mwa njia ya utupu wake, basi usiseme kitu.
Aha. Unamuosha tena maiti. Kwa hivyo hiyo ni ibada. Waislamu nakubali ibada ya kukamua maiti. Nabii yupi alifanya hapa duniani? Mpatie moja ndani ya Qur'an na Biblia. Ibada ya kukamua maiti. Ya pili, ibada ya kupiga mawe shetani. Asante.
Asante, asante Mwalimu Eliasi. Nimekupa dakika 2 uulize swali. Yusufu upande wa Waislamu nakupa dakika 5 urudishe. Karibu.
Nadhani hata Elias hata ajielewi na haelewi kile anauliza. Kwanza mambo ya kuosha maiti sijui na kuhusu nini, kwa sababu kitu cha kwanza, nyinyi hamuoshi maiti, mnapelekea undertaker pesa. Mke wako akifa, unaenda kwa undertaker yule mortuary attendant, unampatia 2000, nioshe huyo. Sasa kwanza jua undertaker anaoshaga maiti yenu vipi kabla ya kuja kuuliza ya Waislamu inaoshwa vipi. Msomaji, twende kitabu cha 9:36 Matendo ya Mitume.
Mwalimu,
Nyinyi kwanza, wewe hata una habari. Alafu maiti anaoshwa, anavalishwa suti na tai, alafu anarudi tena anazikwa na saa, simu ya simu mbili, moja ya Safaricom. Hata huyu kwanza akifa atazikwa na simu mbili. Wengine tunaona wanazikwa mpaka na Mercedes Benz. Mkija naye mwalimu wenu atuambie hii ibada ya kuzika watu na Mercedes Benz, kuzika watu na simu, kuzika watu na suti na sharpshooter, nayo mlitoa wapi? Ni nabii yupi aliyezika ama akazikwa na suti na sharpshooter? Teremka chini.
9:36.
Ndio,
Na mwanafunzi mmoja alikuwa kwa Yafa,
ndio. Na mwanafunzi mmoja alikuwa kwa Yafa, jina lake Tabitha,
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorka.
Yaani paa.
Tafsiri yake ni Dorcas, yani paa.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Ndio.
Ikawa siku zile akaugua akafa, hata alipokwisha kumuosha,
Ehe. Ndio. Kawaida maiti lazima aoshwe. Biblia tumesoma katika Biblia. Maiti akifa, kitu ya kwanza anaoshwa. Nini akifa? Kitu ya kwanza mnapeleka store, mnaenda kuweka kwa fridge. Hiyo mlitoa wapi? Akifa tu ya kwanza ni kufanya nini?
kumpeleka huko kumfungia, kuoshwa hapo kabisa.
Kuoshwa. Sawa? Kama vile alivyosoma katika hadithi, vile maiti anafanywa nini?
Mwalimu anaoshwa.
Sasa shida iko wapi? Msomaji, hapo tumetoka kwa kuosha maiti.
Mwalimu,
Amekuja ni nabii yupi aliyepiga shetani na mawe? Hadithi imeitoka iko katika Bukhari, lakini iko wazi, Nabii Ibrahimu ndiye. Hadithi imenitoka uelewe. Nabii Ibrahimu ndiye aliyempiga shetani na mawe katika uwanja wa Arafa. Na vile vile mimi nataka, kwa sababu nyinyi mnasemaga Yesu amempiga shetani mateke kwa sababu ya mateke, sababu niko hapa. Mimi nataka mkija hapa mnipe andiko moja, Yesu alipiga shetani mateke, maana ni za kwenu kanisani. Nyingine unasikia Bwana Yesu asifiwe, milele na milele, shetani akipita teke teke. Nyinyi wa Kristo mnapigana shetani mateke, nayo hiyo ni nabii yupi alipiga shetani mateke? Ndio na nyinyi mnampiga. Msomaji Aya Onyango kwa kufilisika alitoa Bulughul Maram ukurasa hadithi ya 246.
mwalimu,
Alikiri vizuri kwamba hiyo hadithi hajui, mimi sijui, sielewi, nije nifundishwe. Silimu uje msikitini, maimamu wako hapa watakufundisha. Wewe unatoa kitu ambacho uelewi, unatoa ya nini? Msomaji, nyimbo ambazo Mungu hataki ni za wapi?
mwalimu
8:3 kitabu cha Amosi.
8:3 Amosi.
Maswali yamekufa jamete. Teremka chini. Alafu anasema ati ile kutawadha Yesu alifundisha ilikuwa ni Pasaka. Pasaka si kutawadha, Pasaka ni kuchinja. Ona kuacha kudanganya watu. Pasaka ni kichinjo, sio kutawadha. Kutawadha Biblia yako inasema kunawa, kuoga mbele ya kusali. Teremka chini.
Tena nyimbo za hekaluni
Ndio. Zile nyimbo mnaimba huko hekaluni.
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Kwa hivyo sio nyimbo zingine, ni zile za kwenu, kila akisema atakupa mtalia. Wewe mkalila. Tachomwa hivyo kwa kuimba nyimbo. Msomaji alirudi pale kwa Wakorintho kufunika kichwa.
Mwalimu,
Msomaji wa kitabu cha Walawi 16
Una sekunde 30.
4, soma sekunde 30 za tosha.
Walawi
16:4, harakisha.
16 inasema hivi, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani, anaye atavaa ile kofia ya kitani,
4. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Naye Haruni Hebu ukija utuambie Haruni alipovaa kofia alikuwa anaibisha kichwa chake ama alikuwa tena? Ni Mungu anasema atafanya nini?
ataivaa
Kwa hivyo Mungu ndiye amesema Haruni avae nini? Na ndio sisi
kofia,
Haya.
tunafuata mitume tunavaa nini?
Haya.
kofia na kanzu.
Atuambie nani alifundisha hayo akitoa kofia kanisani.
نون نون قلم من وحي القرآن. نون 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 قلم من وحي القرآن. نون نون يكتب لي شعرا موزون. نون نون قلم من وحي القرآن.